Mwanzo mlango wa 18 kuanzia mstari wa 20 tuendelee hadi mstari wa 33. Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 20 hadi wa 33. Acha nitasoma. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanaotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu, wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo. Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu? Hasha. Mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona ya kwamba Mungu aliona Sodoma na Gomora, akaona vile mji umekuwa mbaya, watu wanafanya dhambi, wanatenda machukizo, wanatenda uovu. Mungu akasikia vibaya, akataka kuangamiza huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Akataka kuangamiza watu wote katika mji huo. Lakini sasa hilo jambo hakumficha Ibrahimu, maana Ibrahimu alikuwa mwenye haki wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka sana kumwambia Ibrahimu kwa sababu walikuwa marafiki na Mungu. Alikuwa anatembea na Mungu, alikuwa ameshikamana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu akaangalia akasema, akauliza Mungu, je, watu wakiwa 50 katika mji, je, wale ambao ni wenye haki, je, utaangamiza huo mji? Bwana akamwambia hapana, wakiwa 50 wenye haki sitaweza kuangamiza mji huo. Haleluya. Ibrahimu akaendelea kumuuliza Mungu, akamuuliza tena, akamuuliza, je, wakiwa 45? Mungu akamwambia la hasha, sitaweza kuangamiza mji huo. Akaendelea tena, Ibrahimu hakuchoka, akaendelea kuuliza Mungu, je, wakiwa 30? Mungu akamwambia hata wakiwa 30 bado nitauhifadhi mji ule, sitaangamiza kwa sababu ya wenye haki wangu wako katika mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza tena, je, wakiwa 20 wenye haki? Akaambiwa bado mji huo nitauhifadhi kwa sababu kuna wenye haki wangu 20 mahali hapo. Bwana asifiwe. Ibrahimu akaendelea kuongea na Mungu, akamuuliza tena, mimi si Mungu, Mungu jamani, acha niendelee kukuuliza, nisamee, niendelee kukuuliza, je, wakibaki 10 wenye haki wa Mungu? Na Mungu akamwambia bado hata hao 10 sitaweza kuangamiza mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa huruma. Alisema kwamba hangeweza kuangamiza akipata wenye haki 10 hawezi kuangamiza mji. Hata labda angeulizwa hata 5, labda angesema kwamba hawezi kwa ajili ya hawa watano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile Ibrahimu alifikia pale mwisho, aliona ni kama anamsumbua Mungu kumuuliza tena zaidi na zaidi, lakini Mungu anaangalia wenye haki katika mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa mahali hapa katika mji huu wa Tausa, Mungu ili asishushe ghadhabu yake, kuna maovu yanayofanyika, kuna uovu mwingi ambao unaotendeka katika mji, lakini wakati anapoangalia, labda ni mimi na wewe tunaokuja hapa mahali hapa kumlilia Mungu kwa sababu ya mji, anapotuangalia, anapotuona, anaona kwamba huu mji siwezi uangamiza kwa sababu kuna wenye haki wangu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi na wewe tunapokuja mahali hapa kuomba kwa ajili ya mji, kuomba kwa ajili ya nchi, kuomba kwa ajili ya familia zetu, maanake sisi wote na katika familia si ati ni kila mmoja ameokoka. Kila mtu unaweza pata mwingine ako na njia zake na hatujui kile ambacho wanachofanya. Sisi ambao tunajua tu Mungu, Mungu ametuokoa na ametusaidia, lakini kuna wengine labda kuna siri ambazo wanazofanya na sisi ambao tumeokoka hatujui. Hatujui ndugu zetu kama wanafanya nini, hatuelewi. Lakini Mungu anaangalia katika ile familia, anaona ya kwamba kuna mmoja pale katika jamii ambaye ananipenda, ambaye ni mwenye haki wangu, kwa hiyo sitaweza kuangamiza jamii hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe na mimi tuko mahali hapa ama tuko katika familia zetu, Mungu anaweza kutuangalia na akajua ya kwamba huyu mtu amesimama, huyu ni mwenye haki wangu, kwa hiyo hii familia sitaigusa kwa sababu ya huyu mwenye haki wangu mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuja mahali hapa, tunapoombea watoto wetu, tujue kwamba kuna vile tunawawekea ulinzi, kuna vile Mungu anaangalia na Mungu anaona, acha tu nikaweze kufanya nini? Kuzuia hii ghadhabu yangu. Ni kweli hakika huyu ndugu ya huyu ametenda maovu, ni kweli huyu amefanya uovu, lakini ninapoangalia kuna yule dadake, kuna yule mtoto wake ambaye ananipenda, acha nimpatie muda. Mungu anazuia ghadhabu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi ambao tunaoendelea kumtafuta Mungu, acha tuendelee kumtafuta Mungu. Tunaweza zuia mambo mengi katika jamii, tunaweza zuia mambo mengi hata katika kijiji, tunaweza zuia hasira ya Mungu ikaweze kuwaka katika kijiji mahali tunapoishi. Unajua wakati Mungu anaposhusha hasira yake, yaani unajua hasira Mungu akisikia vibaya, akiona vile mambo yanavyofanyika, Sasa wakati kama hatuombi, kama anakosa mwenye haki hata mmoja, anaweza angamiza mji mzima. Si unaona aliangamiza mji wa Sodoma na Gomora, wote waliteketea, Kwa sababu gani? Kwa sababu hasira yake iliwaka kwa kuwa hakukuwa na mtu pale, hakukuwa na mwenye haki mahali pale. So sisi wakati tunapoendelea kuingia ndani, tunapoendelea kumtafuta Mungu, tunapoendelea kuwa karibu na Mungu, tunapoendelea kutamani kufanya mapenzi yake, Mungu anaweza kuzuia mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee katika Isaya mlango wa 62. Isaya mlango wa 62 kuanzia mstari wa 6. Isaya 62. Isaya 62 kuanzia verse 6 hadi twende verse 7. Inasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ambao ni wenye haki wa Mungu tuendelee kumkumbusha Mungu.
Yaani tuendelee. Hapa anasema ya kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda ikawa sisi ndio walinzi katika mji huu wa Tausa. Bwana asifiwe. Huenda ikawa sisi ndio walinzi katika hata nchi hii ya Kenya. Huenda ikawa sisi ndio walinzi. Mungu ametuweka tukiwa tukawe walinzi. So anasema ya kwamba tuendelee kumkumbusha Bwana, tusinyamaze. Kumkumbusha ni wakati tunapokuja, tunapoomba, wakati tunapoingia ndani ya Mungu, tunapomulilia Mungu, tunapomwambia hebu angalia, tazama vile mambo yanavyofanyika katika mji, angalia vile yale mambo ule uovu ambao unaofanyika. Yaani tusinyamaze, tuwe tunamkumbusha Bwana. Na wakati tunapomkumbusha Bwana, tunapoomba, Mungu anazuia hasira yake juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vile Mungu anazuia ghadhabu yake wakati tunapomkumbusha Mungu, wakati tunapokosa kunyamaza. Unajua, wakati tumenyamaza mambo yanaendelea kufanyika, na wakati hasira ya Mungu inapoendelea kuwaka, tutakuwa pia sisi tuko hatarini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusichukulie jambo la kawaida wakati tunakuja katika kesha hii, wakati tunaacha usingizi, wakati tumekuja tukimlilia Bwana, tukimwomba Mungu, tukimwambia Mungu angalia, Angalia familia zetu, angalia watu wetu, angalia mji huu, angalia mahali tunapoishi, angalia vile kuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusinyamaze, tusinyamaze wapendwa. Mungu anathamini sana wakati tunapoongea naye. Mungu huwa ana huruma nyingi. Anasema ya kwamba katikati ya ghadhabu yeye huwa anakumbuka rehema. Sasa anakumbuka rehema wakati tunapomkumbusha, wakati tunapoomba, wakati tunapoongea na yeye, yeye anakumbuka rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuja mahali hapa tusinyamaze, tusinyamaze kabisa. Tumwambie Mungu, tumwambie Mungu atuhurumie, tumwambie Mungu atusaidie, tumwambie Mungu aondoe uovu katika mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaweze kuingilia kati, akaweze kusimama, akaweze kuokoa watu wa mji huu. Mungu akaweze kutetea watu wake. Haleluya. Na wakati anapotetea mji, wakati tunaposimama, kuna mambo mazuri, kuna faida nyingi ambazo tutapata wakati Mungu anapotetea, yaani wakati Mungu anapojidhihirisha katika mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anapochukua usukani na kuweza kutawala, yani anakuwa, yani yeye ndiye anakuwa final katika mji, yani watu wanamkimbilia yeye. Kunakuwa na nini? Na faida. Sisi tutapata faida wakati tunapoombea mji. Biblia inasema kwamba tunapoombea nchi ikaweze kuwa na amani, hata sisi tutakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati mambo yatakapofanyika, hata kama tuseme wale ambao hawamjui Mungu, tuseme ni ukoo wetu, ni watu wa karibu kwetu, alafu hasira ya Mungu iwake juu yao, alafu upate ghafla wameangamizwa. Unajua sisi pia tutakuwa na kilio. Pia sisi hatuwezi kuwa na amani, tutasikia vibaya ndani ya maisha yetu, tutasikia vibaya. Lakini wakati tunapomlilia Mungu, wakati tunapokuja mbele za Mungu, wakati tunaposhikamana na huyu Mungu, wakati tunamwambia hakika tuhurumie na akaweze kuhurumia familia zetu, Mungu anaweza hata kuwaokoa na kuwabadilisha hao ambao wamebaki. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye huruma. Kuna mahali nilikuwa nasoma ya kwamba Biblia ikawa inaniambia ya kwamba Mungu atawafanya wale ambao watu wangu watakuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. With time, yani tunapoendelea kumtafuta Mungu, wale watu ambao nimeitanishwa na wao, Mungu kuna wakati atawafanya kuwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa wakati wake mwenyewe. Kwa hiyo tusichoke wapendwa, tusichoke kuomba, tusichoke kumtafuta Mungu. Mungu anafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuwekea ukingo, anatusaidia. Bwana asifiwe. Vile dada ameshuhudia ya kwamba vile Mungu amemsaidia mtoto wake na akafanya maamuzi yaliyo sawa. Si kitu ya kawaida atuone ni kweli mtoto wangu, si unajua mtoto wangu nilimfundisha vizuri mtoto wangu, lakini kwa sababu amesimama katika zamu, Amesimama katika maombi. Ndio maana imefanyika kwamba yaani mtoto anakuwa na ufahamu wa kiungu, anamwambia kwamba mimi nimefundishwa kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si jambo la rahisi. Kwanza wakati huu katika hii generation watu yani unapata ya kwamba watoto wanaelekezwa katika njia zingine, lakini tunaposimama katika maombi, tunaposimama katika njia za Mungu, yani tunapowaombea vile tunavyowaombea, Mungu anaweka hofu yake ndani yao mwenyewe. Hata wanaogopa tu kufanya kitu ambacho ni kinyume cha vile Mungu anavyotaka watu wakaweze kufanya. So wakati tunapokuja si bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtoto anakuambia ya kwamba ilikuwa hivi na nikaona ya kwamba vile ulivyotufundisha nimfuate Mungu ambaye unayemwabudu, si jambo la kawaida na si jambo la rahisi. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu sana. Tujue ya kwamba Mungu anatenda hata kwa kizazi chetu, anatenda hata kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaendelea kubadilisha, anabadilisha, akibadilisha, atabadilisha vizazi vyetu, watoto wetu, watoto wao watakuwa ni watu ambao wao ndio watakaosimama kutetea hili jina la Bwana. Wakati tumeingia kwa Bwana, wakati tumemsimamia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is matter of time. Tunaweza ona saizi labda kuna vile wanaenda hivi na hivi, lakini tujue ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu mwenyewe atawasimamisha na atawasaidia tena kupitia kwa kujitoa, vile tunavyojitoa na vile tunavyoombea. Mungu atawashikilia, Mungu ataweka hofu yake ndani yao, Mungu atawasaidia kwa ajili ya jina lake likaweze kutukuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu anatafuta mtu aliye tayari kulipa gharama kwa ajili ya kuomba. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta yule ambaye aliye tayari ili kuondoa ile ghadhabu ya Mungu. Kama kuna ghadhabu ya Mungu, Mungu anatafuta yule ambaye anajitoa, yule ambaye yuko tayari kulipa gharama. Hivi kuja mahali hapa si ni kulipa gharama, wapendwa? Tumelipa gharama, tumeacha usingizi, tumekuja kulipa gharama kwa ajili ya wale ambao hawamjui Mungu. Wakati Mungu anapoangalia anaona kwamba huyu amelipa gharama kwa ajili ya mji, amelipa gharama kwa ajili ya kijiji, hasira yake inakuwa mbali, hasira yake yani inapungua, inaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inazuilika kwa sababu kuna mtu mahali pale amelipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia katika Mathayo mlango wa 26, Mathayo mlango wa 26, Matthew chapter 26, tuanze hapo verse 36. Matthew 26 verse 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliambia wanafunzi wake, ketini mahali hapa ili niende nikaombe. Unaona Yesu ile gharama aliyolipa, alikuwa anaomba, alikuwa anafast hata siku 40 kwa ajili, yani anaomba, yani analipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda mji ungekuwa, yani nchi yote ama ulimwengu ungekuwa uangamizo kwa sababu ya maovu ndani yako, lakini Yesu alikuwa analipa gharama, anaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapolipa gharama, tunapokuja mahali hapa, tunalipa gharama na sio bure. Kuna vile Mungu anatuangalia na anahurumia mji wote kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi ni wenye haki wake, anahurumia mji, anahurumia familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu pia anatafuta mtu aliye tayari kutoa muda wake kwa ajili ya Mungu na kujikana. Mtu anatafuta, Mungu anatafuta yule ambaye ili aondoe ghadhabu yake, anatafuta yule mtu ambaye yuko tayari kutoa muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa muda kwa ajili ya Mungu na kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika hiyo hiyo Matthew chapter 16. Matthew chapter 16 Verse 21 to 23. Acha tusome. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, "Hasha Bwana, hayo hayatakupata." Akageuka akamwambia Petro, "Nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Maana huyawezi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu." Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona vile Yesu alikuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya sisi ili tukaweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliweza kujikana, aliweza kujitoa, kujitoa na Mungu akatuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Akahurumia mwanadamu. Kama labda hangejitoa, labda tungekuwa hata sahii hatupo, lakini Yesu alijitoa kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, akakufa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, ili tukapate kuoshwa, ili tukapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kwamba Petro alikuwa anazuia, anasema ya kwamba hii jambo haiwezekani. Yaani yeye kibinadamu alikuwa anashindwa, huyu atauawa, akiuawa itakuwaje? Yeye hakuwa anafikiria mambo ya kiungu, alikuwa anafikiria mambo ya nini? Ya duniani, ya hapa duniani. Alikuwa anafikiria kwamba jamani, akiuliwa itakuwaje? Lakini Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu wewe shetani. Alijua kwamba huyu atakapozuia, atakapozuia ya kwamba nisiwawe, kuna vile ya kwamba hakuna mwanadamu atakayeweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati sisi tunapokaa, tunapokosa kujikana, tunapokosa kujinyima, kila wakati tuko katika mambo ya shughuli za dunia hii, tuko katika mbio za dunia hii, tunapokosa kujikana, na tunapokosa kumpatia Mungu muda, Mungu anaweza achilia hasira yake juu ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati tunapojitoa, vile Yesu alivyojitoa, akajitoa, akauliwa, akajikana, kwa ajili yetu ili tukaweze kuokolewa. Na sisi tujitahidi tukafanye hivyo kwa ajili ya wengine, ili Mungu akaachilie msamaha, ili Mungu akaweze kuzuia ghadhabu yake juu ya maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunapojitoa, kujitoa kwetu sio bure, kuna thawabu ambayo Mungu ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajua kwamba tunapoenda mbinguni kuna taji ambayo Mungu ataenda kutupatia, kwa sababu si bure kufanya hii yote alafu tukose taji, ama si bure kufanya hii yote alafu tukose uzima wa milele.
Amen.
Kila kitu, kila ambacho tunatamani zaidi ni uzima wa milele na hiyo taji. Bwana Yesu asifiwe sana. So yaani tusivunjike moyo. Mimi ningependa kuambia kwamba tusivunjike moyo, kuna thawabu kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutayarishia. Haleluya. Yes, tufanye kwa ajili ya Mungu. Chochote tunachofanya tufanye ni kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza unasema tujitoe miili zetu kuwa dhabihu. Hebu tusome kwanza katika Warumi 12, Romans chapter 12 kuanzia verse 1. Inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojitoa, tunapotoa miili yetu kuwa dhabihu takatifu, dhabihu ya kumpendeza Bwana, Mungu anaondoa ghadhabu yake juu ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaondoa hasira yake. Tunapojitoa, Tunapojinyima, tunapoingia ndani ya Mungu kumtafuta Mungu, basi hivyo ni kujitoa miili zetu kuwa dhabihu njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo hai, dhabihu ya kumpendeza Mungu, maana ndiyo anasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya! Tunapojitoa kwa kazi ya Mungu, tunapojitoa katika mambo ya Mungu, tunapoweka muda wetu kwa Mungu, sana sana wakati tunapompatia Mungu muda katika maisha yetu, tunapompatia Mungu muda, tunapojitoa miili zetu kuwa dhabihu, tunapomtumikia Mungu kwa kila jambo, tunapomtumikia Mungu, basi Mungu anafurahia, anatufurahia na akituangalia tu anasikia tu kabisa, wale wenye haki wangu siwezi achilia ghadhabu, siwezi achilia hasira yangu juu ya huo mji. Na tunaona kwamba tunapoendelea kuomba, Mungu atakuwa anaendelea kuondoa ukiwa katika mji, huenda ikawa hata watoto wetu wataishi maisha ambayo ni ya kupendeza. Mji utakuwa with abundance, yani utakuwa na mambo na vitu vizuri, kwa sababu sisi tulikuwa tumesimama kwa ajili ya kuombea mji, kwa ajili ya kuombea jamii, kwa ajili ya kuombea watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki. Sasa ni kipindi